Wastahili, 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 wewe Bwana wastahili, wastahili, imba wastahili, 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 wastahili. Hallelujah. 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 Kamata udongo wako ule, nataka tukafanye maombi. Wale waliokuja na udongo, kamata.
Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Baba twakuinua. Kuinua.
Ukiwa umekamata udongo wako, kumbuka wewe unanifuatilia katika njia ya Facebook, tuna somo linalozungumzia juu ya habari ya jifunze kutengeneza eneo unaloishi ili upate mafanikio katika ulimwengu wa roho, kwa kupokea majibu ya maombi yako, na hata katika ulimwengu huu wa mwili unaoonekana, ili Mungu akupe mahitaji yako na mafanikio yako mbalimbali. Kwa hiyo leo tunataka tusukume tena maombi hapa angalau dakika 5 hizi au 10 kwa ajili ya ardhi au eneo ambalo tuko nalo nyumbani. Nilisema tutaomba jana na leo na kesho. Kwa kila mtu ambaye atakuwa ameshika udongo atakuja nao, tutaomba leo, kesho na kesho kutwa. Tutaomba. Na nilikupa jana nafasi, hata unaweza ukaambatanisha maombi yako na sadaka. Kuna watu wameleta sadaka zao mahali hapa na wana nia ya kuambatanisha na maombi yao. Kwa hiyo nimeona ndani ya moyo wangu nichukue hii nafasi saa hizi kusukuma maombi pamoja na wewe kwa kuambatanisha na wewe na ile sadaka kwa kuwa umeambatanisha, ili tuombe kwa ajili ya ardhi hiyo. Kamata mkononi mwako. Mimi nitahesabu mpaka 3. Nataka tuende tukaombe. Usitoe kwanza hii kwa sababu kuna watu wameambatanisha sadaka zao na maombi. Na sadaka hizi ziko madhabahuni kwa Bwana. Mungu akumbuke sadaka zako, akusikilize unachosema. 1, 2, 3, tuombe. Baba, katika jina la Bwana Yesu Kristo, Mungu ninakushukuru nikisema asante kwa sababu Bwana unanisikia. Tazama watoto wako tumekuja tena mbele za uso wako siku ya leo mtakatifu, nikisema asante kwa sababu Mungu unasikia na ni Mungu unayefanya. Ninamwombea kila mmoja ambaye yuko mahali hapa, e Bwana mrehemu, na ninaomba umtakase sana kwa damu yako mtakatifu Bwana.
Takasa roho zetu, nafsi na miili yetu. Ninaomba damu yako Mungu yenye uwezo wa kutunenea mema, itunenee mema na kutupa kibali cha kuingia patakatifu pako. Tumeleta hoja zetu kwako Mungu, na moja ya hoja ambayo umetufundisha ni namna ya kutakasa eneo. Nasi Baba Mtakatifu, kama ulivyotufundisha, tumekuja mbele za uso wako, tunaleta Baba maeneo yetu ambayo Mungu Mtakatifu wa mbingu na nchi kama alama, tumeleta udongo. Mungu, ninaomba katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, achilia damu yako takatifu kwenye nchi ya kila mtu ambaye ameileta, kwenye udongo wa kila mmoja ambaye ameuleta. Wewe ndio unajua makazi yao, wewe ndio unajua mahali wanapoishi, unajua shetani ameweka nini na wanadamu waliweka nini. Baba, katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu ninakuomba Bwana wa majeshi, ukapate kuachilia damu yako ya thamani, ikapate kutakasa hiyo ardhi. Ukaachilie Baba kwa jina la Yesu Kristo nguvu zako kwenye hiyo ardhi, ukaondoe chochote kibaya kilichokuwa kimeketi kwenye hiyo ardhi, magonjwa ya aina mbalimbali, kila aina ya nguvu za giza, mapepo, mizimu na kila aina ya Bwana Mtakatifu ya ubaya ambao ulikuwa umekaa kwenye hiyo ardhi, kwa jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti tunaondoa ubaya huo. Haya, kemea, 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 kemea kila lililo baya kwenye ardhi ya kwako. Ondoa kila tabia mbaya kwenye ardhi ya kwako. Sema Mungu anasikia, sema na ardhi inasikia, katika jina la Bwana Yesu Kristo tumekutolea na sadaka zetu leo Bwana. Kumbuka maombi yetu haya Bwana, kwa ajili ya nchi hii, kwa ajili ya eneo hili la Ubaruku, kwa ajili ya Mbarali. Mungu tunaomba akabadilishe mfumo uliokuwa umeketi kwenye ardhi, ambao ni mfumo ambao ardhi inanena maneno mabaya, nchi inanena maneno mabaya, ardhi inashirikiana na damu mbalimbali kutoa mashtaka ili watu waliokuwa wamemwaga hiyo damu wapate kuadhibiwa wao na uzao wao. Tunatubu kwa niaba yao na tunaomba Mungu ukapate kubadilisha yale maneno yaliyokuwa yanasema mabaya kutoka katika ardhi, kutoka katika nchi. Baba, tunayafunika hayo maneno kwa damu ya Yesu na tunayaondoa hayo maneno kwa damu ya Yesu. Ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba Mungu ukapate kuifanya hiyo nchi ikampa kibali kila mmoja aliyoko mahali hapa, na nakusihi ukapate kuitumia hiyo nchi kwa ajili ya mazao Baba kwao, kama ambavyo Mungu ulimwambia siku ile Kaini ya kwamba nchi haitakutolea mazao, hiyo ardhi haitakupa mazao. Leo Baba tunakusihi kasamehe mahali ambapo Baba nchi hii ilikuwa haitoi mazao kwa ajili ya watoto wako hawa. Naomba ukasamehe, naomba ukaachilie Bwana kila aina ya adhabu iliyokuwa imewakalia ikawaondolee, ukawaondolee, ukawaondolee katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mapepo yaliyokuwa yamepata nafasi katika ardhi ya maeneo haya, e Bwana, kwa mamlaka uliyotupa tunakemea, toka shetani katika hii ardhi, toka shetani katika hii nchi ya Ubaruku, toka shetani katika nchi hii, huna nafasi kabisa, bali tunakualika Roho Mtakatifu, njoo na nguvu zako katika ardhi ya Bwana. Kila apitaye juu ya hii ardhi akakutane na nguvu zako, akabadilike Bwana, ardhi ikamnenee mema badala ya kunena mabaya, ardhi ikamsaidie kama ilivyomsaidia yule mwanamke ilipotanua kinywa chake na kumeza yale maji yalikuwa yameachiliwa na joka. Mungu ninakusihi, ardhi katanue kinywa chake na kuokoa watoto wako walioko mahali hapa, kalikuze kanisa mahali hapa, kaliongeza kanisa mahali hapa, kalifariji kanisa mahali hapa, kalifanya kanisa lako Baba kuwa vichwa wala sio mikia, kawatoe katika kila aina ya taabu ambayo shetani alikuwa anatumia ardhi ili kuwabana, katika jina la Yesu aliye hai. Asante Mungu kwa sababu unasikia. Asante katika jina la Yesu. Tumeomba yote ya Bwana, tunashukuru katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Amen. Makofi mengi mengi. Makofi mengi. Unaweza mkaketi, unaweza mkaketi. Unaweza mkaondoa sasa hicho chombo. Asante praise. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mgeukie jirani yako wa kushoto mwambie Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie na wa kulia mwambie Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siwaone haleluya. Kesho tutakuja na udongo tena. Tutamaliza, tunaomba. Hiyo sehemu ya maisha yako, sawa? Ninyi ambao mnafanya kazi serikalini, inawezekana kabisa ukawa na wewe una ofisi pale, mahali ambapo pale una ofisi, ni vizuri zaidi na wewe uwe mjanja.
Kama unataka eneo lile limilikiwe na Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, fanya maombi ya namna hiyo. Inawezekana mnatoka kwenye madhehebu mbalimbali. Najua humu ndani mna madhehebu mbalimbali. Kuna sehemu ambapo kuna kanisa ambalo wewe unatokea na unataka Mungu atawale maeneo yale. Unaweza ukatumia akili. Sawa? Unataka Mungu atawale hapo, tumia akili. Kumbuka nilisema kuna vitu vingine tunatakiwa tutumie akili zetu vyema. Uweze ukaenda kwenye madhabahu pale ukaanza kuomba omba, kwanza ufahamike, hata kufahamika wewe nani? Lakini unaweza ukachukua udongo. Yaani niwafundishe kitu cha ajabu. Watu kwenye udongo. Sasa shetani anakopi vitu ambavyo viko kwenye kwa baba yetu aliviweka. Yaani shetani ni bingwa wa kukopi, yeye hana chake, anakopi. Yaani ni mwigiliziaji mzuri. Unaweza ukafikiri anafaulu mitihani kama anajua, kumbe hajui chochote. Anaiga watoto wa Mungu wamefanyaje, Mungu anataka nini, naye anaiga. Lakini kuna mambo mengine ambayo sisi huko hatuoni, hatuyajui. Yaani ukisikia wanasema walichukua nyayo zake, hivi hamuoni? Kwa hiyo hata sisi, wewe nenda chukua udongo wa kanisani kwenu, ukalia hata mwezi, unaachilia damu ya Yesu. Siku ukirudisha utaenda kuona changes kwenye lile eneo limekuwa takatifu. Ni rahisi hata watu wakafika kanisani, hofu ya Mungu imewatawala. Mhubiri akihubiri tayari unaanza kuona nini watu wana. Nendeni kwenye kila sehemu ambapo unaweza kuta kuna vivuko, nafahamu vivuko, madaraja makubwa, watu wanapita. Hamjui watu wanaendaga njia panda. Kama unasafiri na magari usiku utajua hiki ninachosema. Usiku unawakuta watu njia panda ndio wanaoga, wanavunja viungu njia panda. Sisi hatujui namna kufika kwenye njia panda, na sisi hatuvunji viungu sisi. Sisi tunamwaga damu ya Yesu, tunaachilia nguvu za Roho nini Mtakatifu. Nenda chukua udongo. Ukisukumwa, kumbuka tulikotokea jana. Ukipata neno la maarifa, chukua udongo wa njia panda. Ukalia hata siku 3 4, omba waombaji neno. Najua huko kuna waombaji wengi wazuri. Mnasukuma kwa Mungu, mnaomba, mnaomba. Huyu alichukua udongo wa kule, yule alichukua huku, yule kule. Mkija kurudisha baada ya miezi 6 hivi mnashangaa kila anayepita njia panda tayari hofu ya Mungu imeanza. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nilete neno la Mungu na pia nichukue nafasi hii pia kuwakaribisha watu wote ambao wananifuatilia katika njia ya redio na watu wote wanaonifuatilia katika njia ya Facebook na YouTube. Ni siku yetu ya 6 ndani ya siku 7. Tuko eneo linaitwa Ubaruku, ni mkoani Mbeya, ni nje sana ya mji wa makao makuu ya Mbeya mjini, lakini nashukuru Mungu ameweka kanisa lake liko huku kubwa kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuna siku ya 7 na tunamshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi toka siku ya kwanza. Kwa hiyo nikukaribishe na wewe, karibu tujifunze neno la Mungu takatifu pamoja. Kichwa cha somo ambacho tunaenda nacho ni maombi yenye majibu, eneo la jifunze kulifanya eneo unaloishi kuwa lango la mbinguni, ili ufanikiwe katika kupokea majibu ya maombi yako na mafanikio yako mbalimbali. Maombi yenye majibu, eneo la jifunze kulifanya eneo unaloishi kuwa lango la mbinguni, ili ufanikiwe katika kupokea majibu ya maombi yako na mafanikio yako mbalimbali. Na tumeanza kujifunza kwa upana kidogo tokea siku ya kwanza. Huku ni wakulima wengi sana wako huku, ni wakulima. Na kama wewe hujui, inawezekana nikupe taarifa wewe ambaye unanifuatilia katika njia ya redio, asilimia kubwa ya mpunga au mchele unaoliwa Tanzania hii unatokea hapa. Watu wa hapa wanalima, na Mungu anapozungumza nanyi kwa ajili ya nchi, maana yake lazima uwe na akili kweli kwamba usipoishughulikia nchi itakunyima mazao. Mimi nikisoma Biblia naona vitu vya ajabu sana. Naona Biblia inasema Isaka alipanda mbegu moja, lakini alienda alipata mara 100. Biblia inasema Isaka alipanda mbegu moja tu kwenye nchi, nchi ilikubali, ikaachilia mbegu 100. Hata sisi tunao uwezo kabisa wa kuyatengeneza mazingira yetu yakaa kama hivyo. Ninaposoma Biblia ninaona vitu vya ajabu sana ya kwamba Israeli ni nchi ambayo, mimi nawaambia kweli, Israeli ni jangwa. Mungu alipokuwa anamleta Ibrahim katika ile nchi, alimleta Ibrahim katika nchi ambayo ni jangwa. Kwa wale watu ambao wamefika Israeli wanaijua Israeli ilivyo, na kwa wale wanaosoma wanajua Israeli ilivyo. Mungu aliwaweka katika nchi ambayo Huwezi fananisha na nchi ya Tanzania. Nchi ya Tanzania ni nchi nzuri kweli kweli. Yaani hata tuko maskini, ndio maana naanza haya masomo, tunapita huku na huku, tunafundisha kila mmoja kwa namna ambavyo Mungu amempa. Lakini tunazungumzia habari ya nchi, ardhi na mbingu, au kwa lugha nzuri eneo, ili likupatie wewe mafanikio. Moja ya vitu ambavyo vimetubana sana ni mfumo wa namna ambavyo hatujawa na maombi fulani hivi ambayo inatakiwa tuyaombe pia sana kanisa. Mojawapo ni hili. Nilisema siku ya kwanza, moja ya sababu inayonipa msukumo wa kusukuma somo hili au kukufundisha ni kukutanulia wewe ndani ya ufahamu wako zaidi, upate upenyo zaidi, upate mwanga zaidi, upate kufahamu zaidi, ili maombi yako yapate kuwa mapana zaidi. Haleluya. Sioni haleluya. Yaani Mungu anakuongezea vitu vingine vya kuomba. Najua unavyo, lakini anakuongezea vingine vya kuomba. Inawezekana hata hili ulikuwa unafanya, lakini anakupa maarifa mbalimbali ya namna ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Niwape mfano mwingine. Nyinyi watu huko ambao mnalima na sehemu nyingine yote ambao mpo. Ukiangalia kama sisi tuna mito ambayo ni mito mikubwa, wakati wale Wayahudi kule ukiangalia hata namna ya eneo lao walivyolibadilisha mpaka wanapata mazao. Niliona Wayahudi au Waisraeli wakilima boga lao, boga halinyanyuliwi na mtu, linanyanyuliwa na kiwinchi. Boga, sisemi utani, nakwambia ukweli. Naita matikiti maji yale, huwezi beba, linanyanyuliwa na winchi, ndio linaingizwa kwenye pickup moja, linaenda sokoni. Mkungu wa ndizi wa kwao tofauti na mkungu wa ndizi wa kwetu sisi, ni mrefu, unatoka hapo mpaka kwenye ule mti. Mkungu wa ndizi ukimwambia mtu anakubishia, lakini ni ukweli, nakwambia. Nyanya, mtu anayelima nyanya kule, ukiangalia nyanya zao utafikiri ndio mkungu wa ndizi wa huko. Nyanya, nakwambia ukweli, lakini ni sehemu kame. Kwa hiyo ninapozungumza habari ya kuombea nchi, natamani uelewe sana. Yaani kuna baadhi ya vitu fulani tunamhitaji Mungu, sio akili. Tunamhitaji Mungu na tunatakiwa tukae kimungu, au kwa lugha nzuri sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu ni roho na ametupa na sisi roho, na Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Kuna baadhi ya vitu atataka atufundishe ili tujifunze namna ya kufanya kwa ajili ya maeneo tunaoishi. Ninyi mnasema hili eneo kame, lakini lile eneo ni kame sana. Hata umwagiliaji wao maji wanamwagia kwa njia ya drip, sio kama sisi tunamwagia wananchi wanamwagia kwa matone. Lakini ndio wanaolima matunda, anaongoza karibu dunia nzima. Kwa nini? Kuna nguvu za Mungu kwenye ile nchi. Mwambie wenzako, umemwelewa sasa mwalimu? Kwa nini sisi tunalima alafu hatupati? Kuna vitu tunatakiwa tufanye double double. Tuingie kwenye ulimwengu wa roho na wakati huo tulime. Bwana asifiwe sana. Tuingie kwenye ulimwengu wa roho na wakati huo tufanyaje? Tulime. Tutafanikiwa sana. Natamani leo nisogee mbele kidogo. Bwana asifiwe sana. Jana nilikuonyesha mambo ambayo unaweza ukayafanya kwa ajili ya kulifanya eneo kuwa lango la mbinguni na lianze kupitisha mafanikio yako, hasa kwenye eneo lile nimesema la kutakasa. Nikaanza kukuonyesha jana namna ambavyo unaweza kutakasa jina la mji, na nikakuonyesha jana namna ambavyo unaweza ukapata muongozo mbalimbali, nikakupitisha kwenye Biblia kwamba kama unataka ufanikiwe katika eneo la kuombea eneo lako, jifunze kupata muongozo kutoka kwa Roho Mtakatifu, sio kwa kukopi tu. Unapopata muongozo kutoka kwa Roho Mtakatifu, kuna baadhi ya vitu ambavyo Roho Mtakatifu anaweza akakusemesha wewe uvifanye kwenye eneo lako. Sasa leo nataka nikuonyeshe kitu kingine ambacho Mungu anaweza akakusemesha ufanye, ili kesho akikusemesha ufanye usipate shida. Nalo ni hili: jifunze kutembea juu ya eneo lako, au kukanyaga juu ya eneo lako. Jifunze kutembea juu ya eneo lako au kukanyaga juu ya eneo lako. Sasa kutembea ninapozungumza mimi sio kutembea kwa kawaida. Nakufundisha vizuri huko mbele. Nataka utembee tofauti na vile unavyotembea kwa kawaida. Siku hii inakuwa ni siku maalum ambayo unataka upite juu ya eneo lako kwa kazi maalum, ili kulifanya lile eneo kuwa lango la mbinguni, au kulifanya lile eneo kuwa sehemu ambayo itafunguliwa. Mbingu zitakuwa ni sehemu ya njia ya kuja mahali hapo, au kwa lugha nzuri pawe lango la mbinguni. Ukisoma Biblia hapo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 13 Mstari wa 14 na wa 18. Kama kuna mwenzio analala, mwambie usilale usingizi. Najua kwenu kuna joto sana. Mwanzo sura ile ya 13 mstari wa 14 na 18. Biblia inasema hivi, Mwanzo sura ile ya 13, 14, 18. Anasema Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele, na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi. Hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Ondoka ukatembee katika nchi, ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Basi Abrahamu akajongeza hema yake, akaja akakaa kwenye mialoni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebroni, akamjengea Bwana madhabahu huko. Angalia pointi yangu, ninachotaka ni mstari unaosema ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Sikiliza. Kwa nini Mungu anamwambia Ibrahim atembee kwenye ile nchi? Ahesabu hatua au alikuwa na sababu gani? Unaposoma Biblia unaona ili Ibrahim lile eneo ambalo Mungu amempa kwanza liwe lake. Sitaki kufundisha somo la namna ya kumiliki mambo muhimu unayotakiwa kufanya ili umiliki eneo, sina mpango huo, lakini ninachotaka hapa uone, ili lile eneo liwe mali ya Ibrahim ambalo ni eneo alilopewa na Mungu, na ili lile eneo mimi naamini liwe sawasawa na mapenzi ya Mungu na sawasawa na Ibrahim anavyotaka liwe, au kwa lugha nzuri liwe lango la mbinguni, iwe nchi takatifu. Mungu alimfundisha Ibrahim akamwambia, ili eneo nililokupa nenda katembee, pita kwenye mapana yake, pita kwenye marefu yake. Maanake Ibrahim akawa anafanya hiyo kazi, anatembea we, anatembea, anatembea. Wale watu wa ile nchi walikuwa hawajui kitu gani kinaendelea. Kile kitendo cha Ibrahim kutembea kwa sababu Mungu amemwambia tembea, sio kwa sababu yeye ameamua kutembea. Unasikia point? Sio kwa sababu yeye ameamua kutembea, kwa sababu amepewa na Mungu neno la ufunuo. Neno hilo limemwambia tembea kwenye mapana yake, akatembea kwenye mapana yake. Tembea kwenye nchi yake, kwenye marefu yake, akatembea kwenye marefu yake. Sasa sio jambo rahisi, lakini kwenye maeneo ya kwetu ambayo sisi tunayamiliki tunaweza fanya. Na niwaambie watu ambao wako kwenye ulimwengu wa giza wanajua hiki ninachosema kuliko ni sisi tulioko kwenye ulimwengu wa roho. Nitawapa mfano. Mwaka fulani, tena ni miaka miwili iliyopita, nilipata neema ya kwenda kwenye mkoa fulani. Tulifunga hema kule. Siku ile ya kwanza ambayo tumefunga hema, mimi ndio naingia kwenye ule mji. Nikataka ninyoshe moja kwa moja, nisiingie hoteli nilipokuwa nafikia, niende moja kwa moja ambapo vijana wangu wanafunga hema, niende kule tufanye maombi kule, alafu ndo nije hoteli. Yaani nilisukumwe. Nilichokiona kwenye ule mji, niliona kitu cha ajabu sana. Niliwaona watu ambao wanaabudu miungu. Wako makundi kama watu 50 50, wengi. Wanatembea, wanafanya hivi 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 kwenye ule mji. Yaani wengine wanapita kule, wengine wanapita kule, wengine. Alafu watu wanaona ni kitu cha nani? Kitu cha kawaida. Wako mistari yani miwili miwili. Mmoja yuko huko, mwingine yuko huko. Mwingine wako kama 50 50 vikundi. Nikaangalia wanafanya nini? Na wanapopita kwenye ule mji wanasema maneno. Yaani huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, lakini nilikuwa naenda taratibu na gari. Wakapita, nikakutana na kundi la pili. Nikakutana na kundi lingine. Hawa wanatoka huko wanakuja hivi, wale wanatoka kule wanaenda hivi. Wako wengi. Nilipofika kwenye ule uwanja, na pale uwanjani walipita. Nikashangaa kundi lingine linapita pale uwanjani. Watu wanawaangalia tu. Wameona ni kitu cha kawaida. Mwingine akaniambia akasema, nikasema mmeona wale? Akasema hii ni kama wiki mzima wanafanya hivyo. Nikamwambia, mnajua wanafanya nini? Wanauteka mji.
Wanampa yule Mungu wao ule mji. Msifikiri mchezo. Wakifanya maombi ya design ile, nyinyi mnaingia kwenye ulimwengu wa roho kichwa kichwa, ili watu mwahubirie waokoke kwenye ule mji. Hawaokoki ng'o. Kwa nini? Kwa sababu nchi tu ile kuna watu wamepita, wameisemesha maneno na wameikanyaga na wamempa ibilisi. Wamewapa watu wanaoabudu miungu mingine. Sisi hatujui namna ya kupita na kufuta maneno yote walioyasema na kuachilia damu ya Yesu Kristo na kuitakasa ile nchi. Hatujui. Sisi tunajua tu kama tunaenda Jumapili kanisani. Ndio hapo baada ya miaka kadhaa mnashangaa ule mji kila mtoto anayezaliwa hataki kusali. Mnaomba maombi hayajibiki. Nini? Mji umekabidhiwa kwa ibilisi na wamekanyaga kila eneo. Hamjasoma Biblia? Mungu alimwambia Yoshua, alimwambia mahali ambapo mtaenda kukanyaga patakuwa penu. Hapawezi pakawa penu watoto wa Mungu kama hatujui hiki tunachowafundisha. Sasa hapa mimi sitaki ukakanyage maeneo ambayo sio yako. Nataka ukakanyage, nafundisha somo la maeneo ya kwako au maeneo ya kwenu au mashamba ya kwenu. Kafanye majaribio. Ukiona Roho Mtakatifu anakusukuma sikio kwamba shambani, wewe nenda kapita kwenye mapana ya shamba lako, kakanyage huku na nena kwa lugha. Tena umwambie Roho Mtakatifu kabisa, nimekuja hapa, nataka hili shamba liwe la kwako, mimi na wewe tumiliki ili eneo Bwana. Ninataka pawe ni sehemu ambayo Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo nitapata mazao na nitakutolea sehemu ya 10 na malimbuko ya shamba hili nitakupa. Pita kwenye mapana yake, pita kwenye marefu yake. Nenda kafanya. Weka damu ya Yesu Kristo, alafu utashangaa. Ningekuwa na muda ningewafundisha. Wakristo wengi shetani anaiba hata vitu vyetu hatujui. Mara sikia watu wanaitwa chuma ulete. Unafanya kazi wewe, wanakula wengine. Alafu mwingine anasema hiki kitu hakipo. Kasome kwenye Malaki. Mungu anapotufundisha anasema, wanangu, jifunzeni kutoa zaka ili nimpate kumzuia yule alaye nani? Mwe muuliza Mungu, huyu anayekula nani? Ili kumzuia alaye yupi? Unaweza lima wewe, ninakwambia, ukalima kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini siku ya kwenda kuvuna unashangaa una gunia 3 ulitegemea gunia 10. Alafu unashindwa kuelewa, unasema mwaka huu Mungu hakupenda. No, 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 no. Mungu alipenda. Mungu anapenda wewe uvune kama Isaka alipanda mbegu moja akapata 100. Tatizo kuna elimu hatujui namna ya kupita kwenye hayo mashamba, kwenye hilo eneo na kulikanyaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikufundishe elimu kubwa kidogo. Hata kama Mungu amekusemesha juu ya wewe kumiliki eneo fulani, mfano inawezekana unataka kujenga, huna hata shilingi, lakini kuna viwanja vinagaiwa sehemu, au kuna sehemu unaona kabisa Roho Mtakatifu anakuambia huko ndio unatakiwa ujenge. Usimwambie Mungu sina hela, mwambie nipe maarifa, tunafanyaje? Anaweza kukupa maarifa kama haya, atakwambia cha kufanya cha kwanza, kakanyage kwenye marefu yake, kakanyage kwenye mapana yake, alafu kimiliki. Alafu zungumza kabisa kwamba eneo wewe ni mali yangu. Anaweza kukupa elimu ya namna. Kwa nini Ibrahimu alipokuwa anampa hii elimu ya kumiliki lile eneo kwamba nenda kwenye marefu yake, nenda kwenye mapana yake, kwani alikuwa ameshampa? Walikuwepo watu mle ndani, ila walikuwa wajui, wanaona mjinga fulani hivi anatembea tembea. Hawajui kumbe mwenzao ndo analichukua kwenye ulimwengu wa roho. Alipolichukua kwenye ulimwengu wa roho, watoto wake wakaja kulichukua kirahisi kwenye ulimwengu wa mwili. Haleluya. Siwaone haleluya. Mnanielewa ninachosema? Lakini Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi nyinyi watu wengi wako hivi, eti wanaenda kwenye mkutano wa Injili, alafu kwenye mkutano wa Injili linatoka neno la maarifa. Ule uwanja Injili itakapoenda kuhubiriwa, inatakiwa tuzunguke siku 7. Hapo ndio wapendwa wanajua, lakini hawajui Mungu huyo anayewaambia nendeni mkazunguke kile kiwanja ili waokoke siku 7. Ndio Mungu huyo huyo anaweza akakwambia kaizunguke nyumba yako siku 7 na eneo lako unalolima siku 7 na sehemu ya duka lako siku 7. Ila wanajua tu kwenye viwanja vya kuhubiria ambapo tena sio vyao, ni vya wacheza mpira. Sijui kama mmenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Pale mnapiga injili siku 2 ya 3 mmeondoka, sio cha kweli. Mnawaachia watu vurugu tu. Kuna viwanja vingine hawataki mikutano kama ya kwetu hivyo, wengine wanasema anakuja nani Mwakatwila:Jifunze kwenye kiwanja kipi? Anataka anasema kile, sasa hatutaki. Unajua ni kwa nini wanakataa? Hawakatai wakati fulani, msifikiri wanakataa eti kwa sababu mnawapigia kelele. No, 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 no. Mkienda mnaharibu kila kitu ambacho walitengeneza miaka mingi.
Mtapitisha pale gwaride hilo la Roho Mtakatifu hapo, matunguli na kila kitu kilichokuwa kwenye ule uwanja vyote vimekufa. Timu yao ikija kesho inafungwa, si wanategemea ndumba zilikimbia. Kwa nini? Wapendwa wamepita. Akipita Yesu sehemu lazima watu waumie. Bwana Yesu asifiwe. Wale walioko kwenye ulimwengu wa giza wanajua akipitaga Yesu wa kweli sehemu fulani lazima watu walie tu, lazima. Yaani tatizo lipo hivi, hatujui. Unaweza kukuta watu wanasema nani? Sasa msimpe kibali, msimpe kibali. Alafu ni mpendwa anashinda kanisani. Msimpe kibali, msimpe. Alafu nyewe mnasema kwani msimpe. Hao watu wengine wala hatuwaelewi walikotoka. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho ni chama na wale walishaambiwa kwamba akipita fulani, yaani kuanza kutengeneza tena makafara ni kazi. Haleluya. Sioni haleluya. Hivi nyinyi hamjasoma Biblia? Yesu alipokuwa anaenda kule kule Gerasi kule, Biblia inasema alipokuwa anaenda kwanza, wakati wanaenda, shetani alijua kwamba huyu mwanaume akiingia kwenye huu mji na hii timu yake nimekwisha. Unajua alifanyaje? Akaanzisha vurugu baharini. Bwana mkubwa akaisimamisha ile bahari. Wakati ndo wanaenda kwenye huduma huko. Walipoingia tu kando kando ile pwani ya Wagerasi, wanakutana na miungu ambayo imebebwa na mtu. Kwa sababu unajua nikizungumza habari ya miungu tena naweza nikaanza kuwafundisha somo la miungu mingine hapa. Yaani mtu mmoja anaweza kubeba miungu zaidi ya 1000, yani mapepo. Yule alikuwa na jeshi la mapepo na ambayo inaonekana ndio ilikuwa imecontrol lile eneo. Wanahistoria wanakuambia lile eneo walikuwa watumishi wanalikimbia, hakuna anayeendaga kule. Lakini Yesu alipita pita hivi, alilizunguka siku moja akasema twendeni, tunavuka kule. Akakutana nao. Biblia inafundisha inasema alipopiga yale mapepo, ile miungu, Bwana alipoipiga, wenyeji wa ile nchi walimkataa. Kasomeni Biblia. Walisema ondoka. Hamjaelewa. Sema walisema ondoka. Kwa nini walisema ondoka? Bidhaa yao hainunuliwi tena. Mimi naambia ukweli, sisemi utani. Kuna kipindi Mungu anaweza pita kwenye mji fulani, mnasikia masoko yameungua, alafu mnaanza kusingizia serikali. Watu hawajui ni kwa nini. Kuna wakati Mungu anaweza kaingia kwenye mji alafu akakusemesha kabisa kwamba mwanangu, huu mji watu wanaabudu sana miungu. Niliwahi kupita kwenye mji fulani zamani, napita kwenye ule mji, naenda mkoa mwingine. Wakati nakatisha kwenye ule mkoa, nilikuwa siufahamu. Nikasikia sauti ya Bwana inanisemesha. Ikasema mji huu ni mji ambao watu wa mji huu wanaabudu sana miungu mingine. Ikapita kama miaka 6 hivi. Nikashangaa Mungu ananipa siku moja nafasi ya kwenda kwenye ule mji kufundisha semina. Alafu tunafunga hema uwanjani. Namuuliza Mungu tunaenda kusema somo gani? Akasema nilikwambia nini? Yaani aliniambia mapema kwamba ule mji watu wanaabudu miungu mingine. Mimi nakwambia ile semina sitasahau maisha yangu. Siku ya kwanza tumekanyaga kwenye ule mji, watu walikuja wengi. Nguvu za Mungu zilishuka kwenye ule uwanja. Mapepo yalilipuka kwa wale watu. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Ile siku moja kabla ya mwisho nilishangaa, kabla sijaenda mimi kiwanjani, nikaambiwa unaitwa na nani? Na wachungaji. Wamekusanyika baraza la wachungaji wengi. Wanasema tumeambiwa ufunge hema hiyo uondoke. Huyo ndio mwenyekiti wao. Nikaanza, nimefanya nini baba? Akasema yani sio ombi. Pale hatutaki uonekane, uondoke. Nikasema nimekosa nini? Wakasema umekuja kama nani? Nikasema mimi nimekuja hapa, mimi ni mtumishi wa Mungu. Akasema sawa, mbona umekuja na kibali cha nani? Wakati yeye mwenyewe na kwaya yake iko pale uwanjani na alitangaza kanisani. Si kama mmeelewa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye mwenyewe alitangaza kanisani na kwaya zao ziko pale. Wakafikiri mimi muhuni. Nikamwambia hapana, mimi baba nimekuja hapa nina kibali. Kwanza mimi huduma yangu watu wengi hawajui, nishasajili. Na mimi sio muhuni, ila sipendi kufanya kazi hivyo, nafanya kazi pamoja na Jukwaa la Umoja wa Kristo. Akaniambia sisi hapa kama Jukwaa la Umoja wa Kristo hatujui. Nikamwambia basi hamkupata nakala ya barua kutoka makao makuu? Akasema hapana.
Saa hiyo ikapigwa simu, nipo hapo hapo. OCD anawaambia huyo mnayetaka kumtoa nyinyi hapo, wamemtuma mtu aende kwa OCD aje wanikamate pale. Kwa sababu huyu mtu ana kibali na aliomba na alipewa. Na mbona barua aliyoambatanisha ameambatanisha juu ya jukwaa la Umoja wa Kristo, na hiyo barua yake ina mtu ambaye ni anaitwa askofu, anamtaja, ambaye ndiye alikuwa mwenyekiti wa jukwaa la Umoja wa Kristo Tanzania. Alafu makamu wake ni fulani. Sasa hawa ni mababa. Namsikia anasema kwenye simu, hawa ndio mababa zetu. Hai, sasa wewe naambia mimi nafahamiana nao na ndio walionipa. Bana mimi nazunguka. Anampigia wenzie wachungaji. Sasa huyu ana kibali tena, kibali kimesainiwa na mababa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niwaambie, Mungu alinifundisha hivi, akasema, kumbuka nilivyokuwa naenda kwenye pwani ya Wagerasi, mimi walinifukuza, sembuse wewe. Sasa kuna watu wengi hapa wakitimuliwa sehemu wanalia, Mungu sasa wamenitimua. Sikiliza, baba yako mwenyewe alitandika yale mapepo kwenye lile eneo. Alipotandika yale mapepo kwenye lile eneo, miungu yao ikawa imeshahukumiwa, na ilipokuwa imehukumiwa lile eneo likawa tena halina nguvu ile. Sasa kuna baadhi ya maeneo ambayo unakuta wafanyabiashara wanachukua miungu, yani hilo eneo ukiliangalia, yani ni ibada kabisa. Wengine wameua watoto wao, wako humo wanauza maduka. Sasa siku Roho Mtakatifu akiamua kupitisha mkaguo kwenye eneo, sema kwenye eneo. Yaani haya maombi ninayowafundisha ni maombi ya kiutu uzima sana. Mkijua huyu amewasha kule, yule amewasha kule, huyu amewasha huko, amewasha huko. Mimi nawaeleza, mtashangaa siku msiozani umetokea moto, hamjui ulianzia wapi, uliishia wapi. Watasema transformer TANESCO, watasema hapana. Watasema lilikuwa ni gesi, hakuna jiko la gesi pale sokoni. Moto umewaka, vindieki vyote vinaungua. Mtu anakuja analia. Haleluya. Haleluya. Mimi naambia ukweli, mimi nasikiaga story tu, watu wanasingizia, wanasema ni serikali. Ngoja niwaambie, niliwahi enda mji fulani, nikafundisha semina ile siku ya mwisho. Nasema kweli, hata ndugu zangu walikuwepo. Mungu alinipa neno la ufunuo, akasema mji huu, yani tunaombea mji. Nilikuwa nazungumza habari ya mji kama hivi ninavyowafundisha. Sasa ile tulipita kona nyingine kidogo, nikawaambia Mungu ameniambia leo, sehemu yoyote ambayo miungu mingi iko kwenye huu mji, moto utashuka na Mungu atachoma. Nilisema hivyo hivyo, watu wakasikiliza. Nakwambia tumemaliza semina, watu wanabomoa hema. Nipo kule usiku nashangaa napigiwa simu. Wanasema toka nje uone soko kubwa la mji huu liko hewani. Tunatoka na mke wangu tunaangalia. Unafahamu liko hewani, liko hewani. Na nilisema hivyo kwamba kuna watu wanapata bidhaa kutoka Babeli. Na Mungu amesema kwenye kitabu cha Ufunuo kwamba atachoma. Na nikamwambia hivyo. Kuna watu wengine wanasema Mwakatwila:Jifunze amechoma soko. Sio mimi nilichoma soko, alichoma Roho Mtakatifu. Mwambie wenzako naelewa. Sioni, mwambie wenzako naelewa. Nazungumza haya na najua na wewe unanisikiliza. Kuna wakati mnaweza mkawa hamjui chanzo ni nini. Mtu mmoja anayejua ili kumpa Mungu nafasi ya kwenda mahali fulani ambako pamebanwa kwenye anga, pamebanwa kwenye nchi, kwa sababu kuna watu wamempa shetani maeneo hayo. Wanafikiri Mungu anafanyaje? Mungu ni moto ulao. Yaani mnapoomba damu ya Yesu, damu ya Yesu, nyinyi mnaangalia kwenye ulimwengu wa mwili. Kwenye ulimwengu wa roho ni moto unaweza lipuka ukashuka, na wakati fulani unaweza ukatoka kwenye neno ukawa mwili, kwa lugha nzuri ukaonekana. Sasa sikiliza kivumbi kwenye ule mji, nilisikia stori za ajabu sana baada ya siku mbili. Kuna watu walienda wanalia, mwingine anasema mwanangu ndo sitamuona tena jamani, simuoni tena. Sasa amezimia. Mwingine anasema nikupe hela uende ukatolee paka wangu. Mwambie zako naelewa. Niseme nisiseme? Wapendwa katika Bwana, mnisikilize. Mungu tunayemwabudu huyu, tunapoanza kuomba maombi ya namna hii, kama wachawi walikuwa wanashinda kwenye miti fulani, Mkianza kuwekaweka hiyo damu, hawawezi kwenda kwenye ile miti. Kama kulikuwa wanaenda makaburini wanafukua miili ya watu wanakula, siku hiyo wakienda kula, mimi nakueleza ukweli, wanapitilizia hospitali, na baada ya siku tatu wanatafuta mtumishi, na ndipo unashangaa mtumishi niseme sema baba, sema sema useme nini? Watoe wengine wote, watoe, unawatoa. Sema basi sasa mtumishi ni mwenzio. Sema sema mama, sema sema. Sasa unajua ugonjwa ulianzia wapi? Mimi niko kwenye chama. Sasa chama gani tena? Cha Chadema, CCM au chama gani? Sasa kile cha kule na nini kule sasa kwenye kule chama. Ndio chama gani? Sasa kile cha kuchoma nyama. Sasa unachomaga nyama wapi? Kumbe wanakula makaburini. Haleluya. Siku hiyo wakala nyama ya watu, mtu ambaye wako na wapendwa wenye akili wamepita, wamesema, Baba, katika jina la Yesu, hata ile eneo ambalo watu wako wanalala huko, adui asipite, tunaachilia damu ya Yesu. Mimi nakueleza wakija kula tu hiyo, na hapo kesho wanaanza kutangazia kaburi fulani na kaburi fulani msipite. Hamjasikia Biblia inasema mifupa ya Elisha ilipoguswa na mtu, mtu yule alifufuka. Hamjasoma Biblia? Kwani nafikiri haya mambo anayofundisha ni hadithi? Ni kweli. Ile mifupa ilikuwa kwenye eneo, na kwenye lile eneo, kwa sababu mtu aliyelala mahali pale ni mtu aliyebeba upako na nguvu za Mungu, ile mifupa ikafufua mtu. Je, sisi tulio hai leo tukaanza kumwambia Mungu juu ya maeneo, nani akilala pale alafu mtu mwingine aje kufanya mambo mabaya, na pale umeshamweka Yesu Kristo, wewe unafikiri kutatokea nini? Wangapi mnanielewa? Mmeelewa ninachosema? Twendeni kwenye mashule. Leo mashuleni mnasikia kila siku story. Oh, sijui huku watu wanadondoka, sijui nini. Hebu fikirieni, mko walimu hapa, mmeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uwe na akili. Usikae ofisini unaanza kuomba. Baba, katika jina Yesu, na anyosha mapepo yote aliyoko hapa. Kumbe huyu aliyekaa pembeni ndo anayo. Wewe unafikiri itakuwaje? Vita yako sio ndogo. Umefikiri huyo mwalimu mkuu ndio yeye ndio muhimili mwenyewe kwenye kile chama chao kule, yeye ndio mwenyewe. Alafu wewe unaanza kwa jina Yesu nanyosha. Ni nani anayesema? Sasa fulani. Sasa akafanya kisirisiri. Unafahamu kisirisiri? Ndio kama hivi ninavyowafundisha. Tembea. Leo tembea, usitembee kama wengine wanavyotembea. Siku unatembea, Mungu amekwambia katembee. Zunguka ile shule siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu. Huko unajifanya unaimba, kumbe unanena rikoroko sakaranda rikorobo sikiri. Baada ya wiki moja nasikia walimu wengine wanaomba uhamisho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mmenielewa? Mmenielewa eh? Yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Tusogee mbele kidogo, nikuonyeshe jambo lingine haraka haraka. Jambo lingine ambalo unaweza ukalifanya wewe kabisa, unaweza ukalifanya ni kwa kuweka alama maalum. Nitakupa mfano. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura 28 mstari wa 16 mpaka ule mstari wa 22. Mwanzo sura 28, 16, 22. Biblia inasema, Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa. Hebu wote tuseme mahali hapa. Maanake hapo mahali yupo Bwana. Na mimi nataka mahali unapoishi, mahali tunapokuwepo tunafanyia kazi zetu, awepo Bwana. Sio ndani yetu tu, mahali. Hata kama tunaenda tunamkuta huko. Umeelewa? Bwana Yesu asifiwe. Anasema, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini? Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Mahali. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akatwaa lile jiwe aliloweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake, akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami akanilinda katika njia niendeayo na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Point yangu ni ile neno linalosema alisimamisha nguzo Na kumimina mafuta juu yake. Sikiliza, Yakobo ameenda mahali pale, mahali aliweka alama. Alama aliyoiweka, alichukua jiwe. Alipochukua jiwe akaliweka kwenye lile hapo mahali, Biblia inafundisha anasema akachukua mafuta akamimina juu ya lile jiwe. Alafu kuna maneno akasema, Mungu, mimi ukinileta kwa baba yangu na mambo moja mbili tatu ukinifanyia hapa, nitakujengea nyumba na mambo mengine mengine mengi. Akasema nitakupa mpaka sehemu ya 10 ya pato langu. Mnisikize kanisa, Roho Mtakatifu anaweza kabisa, anaweza akakupa neno la maarifa ya namna ya kufanya kwa ajili ya hilo eneo, ili kulifanya lile eneo lianze kupitisha mafanikio yako na kulifanya lile eneo kuwa lango la mbinguni, eneo la kwako, sisemi la watu wengine, la kwako, pale unapoishi kwenye mji wako. Anaweza akakupa neno la maarifa, weka kitu fulani. Kama Yakobo alichukua jiwe tu, sisemi tukaweke mawe na kumimina mimina mafuta, mimi sijasema hivyo, ila anakufundisha namna ambapo Roho Mtakatifu anaweza kukupa neno la maarifa, kaweke alama. Sasa alama ziko za aina nyingi ambazo Roho Mtakatifu anaweza akasema na wewe, sio lazima iwe jiwe tu na kumimina mafuta. Ziko alama za aina nyingi tu ambazo Roho Mtakatifu anaweza akakwambia fanya, ili kulifanya lile eneo liwe ni eneo ambalo linapitisha habari za mbinguni. Anaweza akakupa. Watu wa dunia wanajua. Siku moja nilienda sehemu fulani, nilikuta mti. Ule mti nilikuwa naenda Tukuyu vijijini kule. Wakati huo nilikuwa nafanya biashara, nanunua kahawa. Nimeenda kule kununua kahawa. Nikakuta mti. Ule mti upo katikati ya barabara. Yaani ni mti upo katikati ya barabara. Nikashangaa, huu mti kwa nini upo katikati ya barabara? Kwa nini haukung'olewa? Nikaangalia mahali pale panatisha. Niliona kabisa mahali pale panatisha. Yaani pana uwepo fulani hivi sio wa kawaida. Nikaangalia, nikaondoka, nikaenda zangu. Siku ya tatu yake kama sikosei ya nne, wale wenyeji wa pale wananiambia, saa hizi kuna ngoma, watu wanakuja kucheza huku, wanatoka Kyela, wanatoka sehemu mbalimbali. Nikasema ngoma kipindi nilikuwa sijaokoka. Kuna ngoma Okay, sawa. Wana wapi? Wakasema pale kwenye ule mti. Mti gani? Nikakumbuka ni ule mti ambao nilipopita siku zile za kwanza upo katikati ya barabara. Yaani ni barabara, mti upo hapo katikati, mnapita kule, mnapita huku, lakini mbona kwa nini ile eneo hawakukata huu mti? Ndo wanapochezea ngoma. Siku hiyo nilienda lile eneo na mimi. Watu wanacheza ngoma. Wengine wote mnakaa huko pale ndio wanachezea zile ngoma, wanapiga. Wengine wote mnaangalia huko. Nikauangalia ule mti kwa nini? No, wanapocheza zile ngoma wengine wanadondoka, watu wanawabeba, wanaenda nao kule pembeni kule. Ningekuwa nakufundisha somo la namna watu wanavyojiunganisha na miungu mingine. Biblia inafundisha pia muziki unaunganisha. Miziki hii mnaita ya asili, mnaita miziki ya asili, ngoma za asili, mnaita utamaduni. Mingi sana chanzo chake kimeanzia ni ibilisi. Na wanafanya kwa kutumia nguvu za giza. Sasa niliangalia ule mti jinsi ulivyo, nikagundua ile eneo ni madhabahu. Yaani sijaokoka, lakini niligundua ile eneo pana nguvu za nini? Za giza. Na wakaniambia ni kweli, ni eneo ambalo hata wakitaka kukaa machifu wanaenda wanakaa kwenye huo mti. Kuna mtu mwingine naye aliwahi nipa story, akasema kule kwao kuna mti. Anasema wakiwa kwenye ule mti wakikaa, kama wamekuja machifu wanne kwenye huo mti, lazima utaona juu kuna ndege wanne. Wakija machifu watano, utaona juu ndege watano. Wewe unafikiri huo ni mti wa kawaida? Ni alama fulani ambayo ipo kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Nendeni mkaukate sasa kichwa kichwa. Nenda. Huu mti uko katikati ya barabara, tunautoa. Nendeni, chukua katapila, nendeni. Alafu muone kivumbi chake. Na kuna mtu aliyewahi nisimulia story mwaka fulani niliwahi kuja kwenu. Nilienda kijiji kimoja kiko huko, nyinyi mnakifahamu. Wakaniambia kuna mti upo na niliuona ule mti uko kwenu huku huko huko wanapita bwana, sitaki kusema mengi, ila nyewe mnajua. Uongo kweli?
Uongo kweli? Mmeshafahamu, si ndio? Na wakati ule nimekuja huko kwa mara ya kwanza kabisa, nikataka kwenda lile eneo kufanya, nikawahubirie watu. Watu wakaniambia kule huwezi kwenda. Wenyeji hao wakanianza kwa nini? Wakaanza kunipa story za ile eneo, sio mbali sana na kwenu. Wakaniambia lile eneo liko hivi, liko hivi. Nani wakaniambia mpaka huo mti, nikatamani niende nikauone. Nikasema huo mti, sasa hey, huo mti sijui nini na nini. Wakaniambia kwenye kile kijiji watu hawaendi kuhubiri. Nikasema mimi nitaenda. Kweli nilienda kuhubiri kule. Nilikuwa silali kule, lakini nalala huku, alafu naenda kule. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kwanza nimeingia kwenye kile kijiji, nilisikia story ya ajabu sana. Alitokea mtu mmoja akasema karibuni. Akasema tumefurahi sana kuja kwenye huu mkutano. Akasema unajua ulipokuwa unakuja tu tulikuona. Nasema ukweli. Nikamwambia mlinionea wapi? Kwenye ule mti nilipokuwa ninafika. Wakasema ulijuaje? Nikamwambia ndio hapo hapo. Si huko nilishasimuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli tulienda na wenzangu pale tukachungulia, niliona kondoo yuko pale kwenye kuna kama kipango fulani hivi. Wangapi wamefika kule? Ni kwenu mmefika. Mimi nilienda pale nilikuta kuna sufuria, nikakuta kuna mwiko, nikakuta kuna kondoo amelala, kondoo. Nikaangalia, Roho Mtakatifu alinifundisha kitu cha ajabu. Akasema nimekutuma kuhubiri, sijakutuma ufanye vita. Kuna vita nyingine huwezi kumaliza. Nikajifunika kwa damu ya Yesu, nikaingia kwenye ule mji. Siku ya kwanza injili, siku ya pili injili, na wenzangu wanatetemeka, wanasema sasa twende, usiogope, Mungu tunaye ni mkubwa. Tukaenda siku ya kwanza wakaokoka watu, siku ya pili wakaokoka. Siku ya mwisho watu wamejaa wengi, wamefurahi. Na Mungu alinipa neno la maarifa. Tulikuwa tuwahubiria asubuhi au jioni, ni usiku tunafunga sinema ya maisha ya Yesu. Alafu nimetafuta wainjilisti. Anambia ila usiseme habari yoyote kichwa kichwa Mungu hajakwambia. Kwa sababu kuna maeneo mnaenda mnachokoza nyinyi wenyewe. Wachawi ya mwezi Yesu wetu watasema ngoja tutesti, si ndio? Haleluya. Kwani Yesu alikutuma ukahubiri, akakutuma kukushindanisha na wachawi? Lazima uwe na akili. Akikutuma kufanya vita, wewe kafanya vita. Amen. Swali, amen. Ngoja niwape neno la maarifa, labda mnaweza kusema Mwakatwila:Jifunze mbona simuelewi. Unajua kuna wakati fulani Yesu anakutuma kahubiri injili. Atakupa maarifa. Ukifika kwenye ule mji usianzishe maombi ya vita. Jifunike na damu yangu, ikaseme neno langu. Watu watakuja pale wanatafuta kukuchokoza. Wanatafuta kukuchokoza ili wewe uingie kwenye vita. Vita ambayo huna uwezo wa kuibeba. Mnaweza kuniuliza, hivi inawezekana? Ngoja nikupe mfano. Hivi umejiuliza swali, kwa nini Yesu alimkimbia Herode? Hamjaelewa. Kwani Yesu na Mungu wako tofauti? Yesu ni Mungu, si ndio? Wewe unafikiri Yesu alipokuwa mtoto pale alikuwa hawezi kumshikisha adabu Herode? Unafikiri alikuwa hawezi? Kwa nini malaika anamwambia Yusufu, ondoka na mtoto, Herode anataka kumuua? Kwa nini yule malaika asizuie akachapa Herode? Mungu ameachia yale maneno makusudi, anataka kutufundisha sisi. Sio kama Yesu amuweze Herode, anamuweza sana. Sisi alimuua wakati amekaa kwenye kiti, hamjasoma Biblia. Lakini Yesu alikuwa ametufundisha. Kuna wakati Mungu anaanza akakwambia ukimbia, usifikiri huna Yesu, unaye. Lakini nguvu ulionayo ni chache. Anajua kabisa mtoto wangu akianzisha hii vita na nguvu alionayo vurugu yake, kwa sababu Mungu anatumia nguvu zilizo ndani yetu. Kasomeni Biblia, anafanya mambo makubwa kuliko yote tuyawezayo, tuyawazayo na tuyaombayo, kwa kadiri ya nguvu zilizoko ndani yetu. Anaposema kwa kadiri ya nguvu, kwa kipimo cha nguvu zilizo ndani yako. Kama umebeba nguvu kubwa za Mungu, atakutuma ukagombane na machifu milioni. Kama umebeba kidogo, atakutuma ukagombane na chifu mmoja. Kama una kidogo zaidi, atakwambia usigombane, utapigwa. Mwambie sasa, unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mmenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Niseme nisiseme? Umepata hiyo elimu? Kwa nini nilienda kule? Nikaangalia, nikasema ngoja. Kuna siku Roho Mtakatifu tutajaza hili tenki, tutang'oa ule mti kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie zako, umeelewa? Na kufundisha eneo la alama.
Mungu anapomwambia huyu ndugu kamwagie jiwe, ni jiwe, lakini nendeni kwenye lile jiwe leo ukalale pale kwenye hilo jiwe, jiwe ambalo sio jiwe la kawaida, ni tofauti na mawe mengine, ni jiwe maalum kwa ajili ya masuala ya Mungu. Mnanielewa ninachosema? Sijui. Wewe nenda kalale pale, utashangaa, utaanza kuona malaika wanashuka na kupanda. Wengine wote wanaona jiwe, lakini sio jiwe la kawaida. Nimeenda sehemu fulani, labda niwafundishe, sijui mtaelewa. Nimeenda sehemu fulani miaka ile ya nyuma ile, nimesema nilikuwa nafanya biashara. Tukaenda kwa baba mmoja ni maarufu, tunatafuta madalali, watu wa kukutafutia labda bidhaa. Mfano unapotaka kwenda kununua kahawa, nikupe mfano, unataka kwenda kununua kahawa sehemu fulani, wewe ni mgeni, lazima umtafute mtu mwenye nguvu kwenye kile kijiji. Kama una akili, unapanga naye ile biashara. Ukinitafutia magunia 10, mimi nitakupa kitu fulani. Kwa hiyo yule mtu kwa sababu ana nguvu anasema okay, na huwezi ukaingia kichwa kichwa tu kwenye mji, lazima umtafute mtu mwenye nguvu kwenye ule mji, alafu unamteka. Ukishamteka maana yake umezungumza naye, ukishazungumza naye yeye akikukubali tu, weka hao unayo. Wangapi mmenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Basi tukazungumza na yule baba. Sisi tumeenda watu wakati tumeuliza uliza wakatuambia mtu mwenye nguvu fulani fulani yupo mzee fulani. Sasa sisi yule mzee tulikuwa hatujui kama yule mzee ni mchawi. Hatujui, ila tunajua ni mtu watu wanamuogopa. Sasa huyo ndio tutakaye. Tumefika pale na rafiki zangu, tumemkuta, karibuni. Tukasema asante, karibuni ndani. Tumeingia ndani. Pale ndani niliona ameweka vitu vinne. Kimoja kiko huku kama kitete. Yaani tete liko kwenye kamba linaning'inia. Moja liko hapa, nyingine liko kona hii. Nyingine kona hii, nyingine iko kona hii. Sasa sisi tumeangalia ni matete. Tumefika pale tunaangalia, kaja akatusalimia mgonile, mgonile na nini, amekaa. Karibuni, tukaanza kumueleza sisi tunatafuta kitu, tunataka tufanye biashara na wewe baba. Tusaidie kutafuta hapa, tutakupa wewe kiasi fulani. Akasema sawa, hiyo haina shida. Haina shida. Mlitaka magunia mangapi? Mnamwambia sasa haina shida kabisa, haina. Basi tukaongea naye biashara pale, basi tutakuja siku fulani. Akaambia sawa. Na yeye mnaweza mkamwachia hela zile taratibu za kukusanya nani. Alafu tukamwambia hivi, kama utatuamini, hii hela ambayo ilikuwa tukupe wewe, tununue mzigo wa kutosha, ili tukiuza faida ikiwa kubwa na tutakuletea kubwa zaidi. Akasema sawa. Sasa siku ile mimi sikuenda, alienda huyo kaka yetu mmoja mkubwa mkubwa, tena yule brother alikuwa ni mtu ambaye yani tunasema kichwa yake iko dakika 2 mbele, yani ana akili, anafanya kazi lakini tunafanya biashara. Akaenda yeye na wenzangu, mimi sikuenda. Sasa wamerudi wamenipa story, wanatetemeka, wakasema I say nini? Wakaambia yule mzee tulipoenda kufanya naye biashara, alichotufanyia leo, yani kusema ukweli, hela zake lazima tumpelekee, yani tusile hata suni. Tukasema kwa nini? Nikauliza kwa nini? Nikauliza kwa nini? Wakasema hivi, huyo mmoja ni chotara wa Kihindi ambaye ndio tunafanya wote hiyo biashara kama timu yetu hiyo, chotara wa Kihindi. Watoto wa mjini mnacheza karate, mnaonekana nyinyi mabouncer, mwingine anatembea hivi, wote wanatetemeka yani kama watoto wa kike. Sasa nini? Kuna nini? Wanasema unajua vitu vingine tunaingia jamani sehemu mbaya. Kwani kukoje? Wanasema yule mzee tumeingia nyumbani kwake, wewe uliona vile vitete vinne vile? Sio tete. Sasa ni nini? Yaani tumefika pale anaambia msiponipa hela zangu kitakachotokea, yaani nitawaua wote. Anasema mkwala aliyetufanyia alifanya sio nini, yale matete kageuka ndege, na tete lingine likageuka ndege, tete lingine likageuka bonge la nyoka linawaangalia hivi. Mwambie mwenzio umeelewa. Kama chatu mkubwa anawaangalia hivi. Kaambia mmeona wanangu, nyinyi mko mjini nasikia mnazulumu zulumu watu. Sasa mkanizulumu hela zangu. Wasema hapana baba, tutakuletea baba. Wao wanaona tete, kumbe.
Ya alama. Mwambie zako umeelewa? Siwaoni, mwambie zako umeelewa? Yaani kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho tukianza kufundishana unaweza ukakimbia. Lakini ndio ukweli. Unaweza ukaenda kwa mtu ukaona anamwagilia maua. Wewe unafikiri maua. Haraka haraka unafikiri maua, kumbe mwenzio ameweka alama. Wangapi mmenielewa hapo? Na ndio maana niwaambie hivi, waganga wa kienyeji Mungu ametukataza tusiende. Anakupa alama ya pepo kwa kupitia kitu, sio kile kitu unachokiona wewe. Unaona kile kitu, lakini kile kitu ni alama. Kuna kitu halisia. Niulize swali, kwani kuna, hebu nichukulie, wewe unataka mume wako akupende, kuna mahusiano gani wa kimti na kupendwa? Yaani fikiria, anakupa kimti alafu anasema kasage, alafu kaeke kwenye maji, alafu ukioga tayari unapendwa. Hivi umekaa ukawaza kwa akili kwamba huu mti ni mti gani? Yaani mahusiano ya maji na kupendwa. Jamani, sisi kila mtu tunaoga kila siku jamani, si ndio? Kwa nini sasa hatupendwi na kuna wengine wanatuchukia? Lazima uanze kupata akili kwamba kuna vitu vinaitwa alama. Yaani wewe unaona alama, lakini nyuma ya kile kitu kuna nguvu za katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza Mungu akakupa neno la maarifa ukaweka alama kwenye magari mengi sana, utajua tu kwamba huyu mtu anaabudu miungu au anaabudu Mungu. Utaona alama anazoziweka. Mwingine anaweza kuona ameweka doli. Wewe mwanaume unachezea madoli tena una umri wa miaka 50. Unachezeaje doli? Eti, yaani wewe fikiria, yaani mwanaume mzima anaenda sokoni, anaomba doli. Ananunua kile kidoli, anaweka kwenye gari. Katoe lile doli. Watoto wake watakula fimbo usiku na mchana. Mmeweka wapi? Ni ili doli la baba. Doli gani? Bwana Yesu asifiwe. Mjaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni alama, yaani ni alama, lakini ile ni roho iko pale, ni pepo limekaa. Hata Mungu anaweza kukaa mahali mmemwekea alama. Na ndio maana Yakobo alivyolitia jiwe lile mafuta, ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 31, unaona kabisa Mungu alimwambia Yakobo alipokuwa ameshakaa kule sana, alimwambia hivi, akasema, we Yakobo, mimi ni Mungu wa Betheli kule ulikolitia jiwe mafuta. Umeifikiria? Yaani Mungu hajasahau ile alama. Ngoja nikusomee labda utaona. Bwana Yesu asifiwe. Siwaone. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikusomee labda ndio utapata akili kidogo, kwa sababu ni rahisi kusema Mwakatwila:Jifunze kulifanya eneo unaloishi kuwa lango la Mbinguni. Anasema uongo. Mimi nakwambia ukweli kabisa. Anasema hivi. Anasema, angalia kitabu cha Mwanzo sura 31. Nitasoma ule mstari wa, hebu tuanzie ule mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 13. Anasema, aliposema walio na madoa madoa watakuwa mshahara wako, wanyama wote wakazaa madoa madoa. Alimsema walio na milia milia watakuwa mshahara wako, ndipo wanyama wote wakazaa wenye milia. Hivi Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, naliinua macho yangu nikaona katika ndoto, na tazama, mabeberu waliowapanda hao wanyama walikuwa na milia na madoadoa na maraka maraka. Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema, mimi hapa. Akasema, mstari wa 12, inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanaowapanda wanyama wana milia na madoa madoa na maraka maraka, maana nimeona yote aliyokutendea Labani. Mstari wa 13, mimi ni Mungu wa Betheli. Nasikia point? Mungu wa Betheli, Mungu wa mahali. Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka, toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliozaliwa. Fikiria, Mungu alikumbuka ile alama.
Yakobo, mimi ni Mungu wa Betheli. Ulikotia ile nguzo ile ulipoisimamisha na kuitia mafuta, maanake ilikuwa sio alama ya kawaida, ni alama ambayo Yakobo alipatana na Mungu akafanya kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya lile eneo, kwamba ile eneo Bwana, mimi hakika nitakujengea nyumba hapa, au kwa lugha nzuri, ile eneo ni mali yako, nataka utawale hapo. Na Mungu kabisa anasema mimi ni Mungu wa Betheli, kule ulikotia nguzo mafuta, mimi ni Mungu wa Betheli. Kuna ile alama aliiweka. Bwana Yesu asifiwe. Siwaoni. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa mpaka hapo? Roho Mtakatifu anaweza akakupa neno la maarifa kwa ajili ya kulifanya eneo kuwa langu, akakupa neno la maarifa, weka alama. Bahati mbaya sana hatujui. Hivi niwaulize swali, utajuaje hili ni kanisa ukifika kwenye mji wowote ule, wewe ni mgeni, utajuaje hili ni kanisa? Sione. Utajuaje hili ni kanisa? Sione. Utajuaje hili ni kanisa? Sema alama. Alama ya nini? Utajua hili ni nini? Linakupa nini? Taarifa. Aha, naona sasa mmeanza kuelewa. Kwenye ulimwengu wa roho alama zina nguvu. Inategemea mweka alama alikuwa anataka nini. Kwani watu tunajuaje wewe ni agent wa shetani? Au shetani anajuaje kama huyu ni wa kwangu na nimtumie? Ngoja niwafundishe kidogo. Sijui mwaka juzi nimewaambia kuna watu leo ni antena. Unafahamu antena? Antena ikikaa hapo nje hapo haijui chochote inachofanya jamani. Imekaa tu pale nje. Lakini kumbe ndio inadaka mawimbi yote ya picha inaingia huko ndani. Kuna jamaa limekaa linaangalia picha. Lakini kazi kubwa inafanya nini? Antena. Sasa msikilize. Unaweza ukawa hapa lakini ukawa antena ya ibilisi kabisa. Na ibilisi akakutumia wewe. Umeokoka na Yesu ni baba yako. Akakutumia wewe kabisa, ukawa unampelekea picha bila chenga. Yaani dishi halijayumba. Yaani safi kabisa. Na anajua kabisa kwamba wanafanya hivi, wanafanya hivi. Alafu hujui anatumia alama zipi? Anatumia alama za chale mwilini kwako mfano. Mungu ametukataza, anasema msiende kule kwa waganga wale wakawatie hizo alama. Kwa nini? Mungu ana akili, anajua kwamba kwenye miili yao wale. Kwanza, kwa nini Mungu alitafuta mara ya kwanza kabla hatujaanza kutahiriwa saizi rohoni? Unajua saizi tunatahiriwa rohoni, tofauti na zamani alikuwa anatahiriwa mwilini. Kwa nini Mungu alisema watu watahiriwe? Hili ni alama. Ilikuwa ni alama ya mwili wao anapewa Mungu. Biblia inasema ilikuwa ni alama, hakuna kitu kingine chochote kilichokuwa kinatafutwa pale, alama. Sasa twendeni, mnisikilize. Kama leo Mungu anakukataza wewe, anasema usiende kwa wale waganga na wachawi wala msichanjwe chale. Mimi najua wengi wamechanja. Ulikuwa hujui, ulipelekwa na baba, ulipelekwa na mama, maisha yalikupeleka. Ulikoenda kule, ile damu iliyotoka kwenye mwili wako, ile damu. Damu ndio inayofunga maagano. Hata sisi leo tumefunga agano na Bwana wetu Yesu Kristo kwa kupitia damu. Damu ina uhai, damu inasema, Biblia inasema Mungu anapotukataza msile damu watoto wangu, ana akili, anasema uhai wa miili yenu uko kwenye damu. Damu inasema, damu ya Abeli ndio iliyomshtaki Kaini. Sasa damu yako leo unaweza kukuta yuko kule, inasema saizi mchomoe, mchomoe leo, mchomoe. Unashangaa huko Roho Mtakatifu anakushikilia. Puku puku puku, mwili mara umedudwa. Ni maombi mtumishi. Yaani vita sijui inatokea wapi. Kumbe wewe ni antena. Mwambie zako umeelewa. Sione, mwambie zako umeelewa. Niseme nisiseme? Nakupa tu alama ya mwili. Mwili wako wewe ni udongo. Twende tukue kidogo. Wewe ni udongo. Udongo wewe na udongo huu ni sawa kabisa. Ukifa unarudi mavumbini. Sasa kama udongo wewe unaweza wekewa alama, udongo wenyewe huu kwa nini usiwekewe alama? Hamjaelewa. Kama udongo wewe unaweza wekewa alama, Roho Mtakatifu akajua wewe nani. Hamjasoma Biblia inasema tumepigwa chapa za nani? Sasa Paulo anasema msinitapishe, kwa sababu mwili wangu umechukua chapa. Unafahamu chapa? Alama ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Kuna watu wakipita tu kwenye ulimwengu wa roho, watu wanajua yule ameokoka. Wachawi wanajuaga sana. Utasikia mtu yani wewe mtu umfahamu, wala hamjawahi hata siku moja kugombana.
Unaona tu akikuangalia. Sasa unaanza kushangaa, huyu mtu vipi? Unamsalimia habari ya sasa, anaitikia huko nzuri. Sasa huyu mtu vipi? Nimegombana naye wapi? Alama, sema alama. Sema alama. Hey, kwa hiyo ulimwengu alama. Mimi kuna watu nikikutana nao tu, hata tuko kwenye basi, nitamwamkia Bwana Yesu asifiwe. Ataitika, amen. Umejuaje kama nimeokoka? Naambia nimeona alama. Sasa alama gani? Ni alama mimi? Naambia kwenye ulimwengu wa nani? Kwenye ulimwengu wa roho nimeona huyu ndugu. Kuna mtu mmoja kweli, yaani nilimuona siku moja tu hivi, nikampenda ghafla. Ni mwanaume. Nikashangaa Mungu ananiambia mtumishi wangu yule. Yaani huyu mtu simfahamu na nilimuona kwa mbali. Ikapita kama miaka 3 hivi. Kumbe ni daktari wa macho. Akawa amekuja kwenye mji wetu. Mimi nilimuona mji mwingine. Amekuja kwenye mji wetu, anashughulika na masuala ya macho. Na anafanya kazi serikalini, lakini anataka kufungua ofisi kule. Nilipomuona tu nikakumbuka ndio nilimuona kule. Nikamkimbilia, nikamfuata. Nikamwambia Bwana Yesu asifiwe. Na akashtuka. Akasema amen. Vipi? Yeye mgeni mgeni kule. Umenifahamia wapi? Nikamwambia mwaka fulani alikujaga Bonke. Nilienda kwenye ule mkutano nilikuona kwa mbali. Sasa watu walikuwa wanakaa mbali, huyu anakaa huko, wengine wasogei jirani. Na mimi ndio kipindi hicho nimekaa mbali. Nikasema nilikuona. Akasema ni kweli na mimi nimeokoka na mpenda Yesu. Akawa rafiki yangu kweli. Alama, mwambie kwa alama. Kwa hiyo unaweza kabisa ukaweka alama fulani kwenye eneo lako au kwenye eneo lenu. Zile alama zina sababu, zina nguvu fulani kwenye ulimwengu wa roho, kwenye maeneo hayo. Sisemi kwamba ile alama ndio Mungu. Mnielewe. Inua kichwa. Ile alama sio Mungu. Wenzetu walipokuwa wanafanya maagano yao na Mungu, wanapomkabidhi maeneo, walikuwa wanamuinulia madhabahu. Biblia inasema. Sasa kuinua madhabahu sio lazima tu madhabahu iwe kanisani huko. Kwanza mimi mwenyewe ni madhabahu, wewe mwenyewe ni madhabahu ya Mungu, si ndio? Unaweza ukamwambia Mungu kabisa, Baba Mungu, eneo ambalo mimi hili nalitenga kwa ajili ya kazi yako, hapa ndipo nitakuwa nasema na wewe, hata watu wengine wakija nyumbani, hii eneo nitakuwa nawapa. Kwa hiyo naomba unipatie fedha Mungu, nije nijenge nyumba kubwa, alafu hapa nitaweka chumba cha maombi. Lakini saizi sina hela. Siku ukinipa hela, mimi nakujengea chumba cha maombi. Alafu lile eneo kila mara unaenda unaombea hapo, unaenda unaombea hapo. Si mnanielewa? Unaenda unaombea maeneo hayo, unamuomba nani? Mungu. Ukiwa kwenye maeneo hayo, Mungu anajua mtoto yuko serious. Siku moja anakupa hela, alafu anakuona unapotengeneza ramani yako, unatengeneza ramani, unamwambia fundi, ukija hapa chumba cha hapa kinakuwa kikubwa kidogo. Sasa fundi anasema kwa nini hapa ndio leo linapaki gari? Usikubali, kataa. Mwambie hiki chumba hiki, hii eneo hili, hiki ni chumba cha faragha. Faragha ya nani? Na mke wako eh? Sasa chumba cha mke wangu faragha yetu iko pale. Hapa ni faragha ya Mungu na watu wengine. Hata naona hili jamaa lofa kabisa, lina akili. Anajenga nyumba chumba kikubwa eti. Badala ya kuweka, unajua kesho barabara itapita huko. Kwa nini usigeuze hapa ndio liwe duka? Yaani chumba hiki kio kataa, waweza kukataa. Utashangaa baada ya miaka 3 umejenga nyumba nzuri, kwa sababu pana madhabahu ya Bwana pale na uliweka alama. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa hiyo elimu? Ngoja nisogee mbele kidogo. Twende tuangalie jambo lingine. Jambo lingine ambalo unaweza kulifanya kwa ajili ya eneo, jifunze kulisemesha eneo. Jifunze kulisemesha eneo au kuliamuru ili liwe lango la mbinguni. Jifunze kulisemesha eneo au kuliamuru ili liwe lango la mbinguni. Unaweza kusema hivi, wakati ule mbona sikuelewi kulisemesha eneo? Sikiliza. Siku ya kwanza nilipoanza kukujengea msingi wa somo nikasema nitakufundisha vizuri kule mbele. Maeneo haya tunayoishi, nchi na mbingu zilizo juu yetu au anga, ni maeneo yaliyo hai kabisa na yana uwezo wa kusikia. Nilikuonyesha baadhi ya mistari siku ile ya kwanza na ya pili, nikakuonyesha kabisa Biblia inazungumza kabisa kwamba nchi ina kinywa Nchi ina masikio, nchi ina uwezo wa kuona. Biblia inasema kwa lugha nzuri, inaweza kusikia kabisa. Ngoja nikuongezee kitu. Angalia kitabu cha Ezekiel sura 22 mstari wa 24. Ezekiel sura 22 mstari wa 24. Biblia inasema, mwanadamu, uiambie nchi. Hebu sema uiambie nchi. Sione, sema uiambie nchi. Sio watu. Unajua watu wengi wakisikia ile neno wanatafsiri kwamba watu. Biblia haisemi watu. Biblia inasema nchi. Maana yake nchi kama nchi uiambie. Na nchi imebeba ardhi, imebeba mawe, imebeba miti, nchi. Na juu ya nchi kuna mbingu. Nakufundisha vizuri pia. Juu ya mbingu ikoje? Kabla tujamaliza hii semina nitakuonyesha angalau kwa sehemu. Biblia inanifundisha, inasema, mwanadamu uiambie nchi, wewe nchi isiyosafika wala kunyeshewa mvua siku ya ghadhabu. Hapo anazungumza habari ya nchi. Kwa sababu mvua ikinyesha inakwenda kwenye nini? Kwenye nchi. Haiendi kwenye miili ya watu, inaenda kwenye nchi. Hapa Mungu anamwambia mwanadamu kabisa, Ezekieli aisemeshe nchi kabisa, nchi. Hii sio unabii unaohusu watu, unaohusu nchi. Mungu anajua kabisa nchi inaweza semeshwa. Kwa lugha nzuri, nchi inaweza sikia. Kwa sababu kama Biblia inasema mwanadamu uiambie nchi, wewe nchi isiyosafika, maana yake nchi ina masikio na inaweza sikia kabisa. Sasa ninapokufundisha kwamba jifunze kuisemesha nchi, sijakosea. Nakufundisha imani kubwa. Unao uwezo wewe kama mtoto wa Mungu uliokoka na kumpa Yesu maisha kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ukajenga hii imani, ukajitambua wewe nani, wewe unao uwezo wa kuisemesha nchi na nchi ikakusikia kabisa, na ukaisemesha na ukaiamuru ifanye unachotaka kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, na nchi itakusikia. Mwaka fulani nakumbuka tulikuwa tunafundishwa, Mungu alinipa somo ambalo linataka kufanana kidogo na hili, lakini ni somo tofauti. Lenyewe lilikuwa ni vizuizi vya mafanikio sehemu ya eneo unaloishi. Ni somo liko tofauti na hili, lakini linahusu namna ambavyo sehemu unayoishi vizuizi vyake vinavyoweza vikazuia mafanikio kwako. Sasa Mungu akatuleta kwenye kipengele cha namna ya kuanza kusemesha ardhi, miti na vitu mbalimbali. Naambieni kweli, mama mmoja anasema alikuwa na mtakapela nyumbani kwake. Ule mtakapela ulikuwa mkubwa, hujawahi kuzaa hata siku moja, ni mkubwa kweli kweli, unachafua tu mazingira. Anasema alipotoka kwenye semina alipitiliza moja kwa moja kwenye mtakapela. Anasema yule mama alipofika kwenye mtakapela aliusemesha. Anasema akauambia, wewe mtakapela sikia na kuamuru katika jina la Yesu, mwaka kesho nikute unazaa. Alafu akaingia ndani. Nawaambia kweli, mnaita maparachichi dume. Unajua ulipita mwaka. Siku moja nikashangaa simu napigiwa, mtu simfahamu. Akaniambia, mtumishi, nikuambie kilichotokea kwenye maisha yangu. Somo la mwaka jana, alafu nimesahau. Si unajua kuna vitu unaweza kusema alafu ukasahau. Somo la mwaka jana pale uwanjani pale ulipofunga hema Mwenge pale. Ehe, ulisema 1 2 3 4 5, mimi nilienda kuusemesha mti wangu, ni mti wa ulikuwa uzai mkubwa. Nilipotoka pale nikaenda nikausemesha. Alafu mwaka huu nikasema nione matunda. Mwaka huu ule mti, nakwambia ukweli mtumishi, ule mti umezaa. Yule mama anazungumza kwa furaha kwenye simu, yaani anafurahi, anasema umezaa na nimekula leo kwa mara ya kwanza tunda hilo nimekula. Anasema kumbuka kumpelekea Mungu malimbuko. Akasema sawa baba, sawa, mtafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sorry, Bwana Yesu asifiwe. Akisoma Biblia Yesu anasema hivi, angalia kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 17 mstari wa 20. Mathayo Mtakatifu sura 17 mstari wa 20 anasema, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, sio hawana ila pungufu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, mlima ondoka hapo uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Yesu ni, hebu inua kichwa niwafundishe. Mimi ni mwalimu, mimi sio mwinjilisti. Neno hili au imani hii, watu wengi sana Wanaofikiri Yesu anazungumza habari ya mlima unaoitwa shida ya ndoa, mlima unaoitwa madeni, mlima unaoitwa kukataliwa. Ndio tunachukua tunasema Baba Mungu kuna mlima. Hamna. Anazungumza mlima kama mlima. Yaani tukubaliane tu kwamba imani yetu ni pungufu. Sio kama hatuna, ila haijashiba. Yaani ni pungufu. Ya kuambia mlima Mbeya hama, watu asubuhi wakaokute huko Chunya. Hiyo yani panahitaji imani kubwa. Mmenielewa point yangu? Imani inayokuwa. Anaposema kiasi kama cha punje ya haradali, ukiangalia punje ya haradali ni ndogo kuliko punje zote. Mimi nilipata ile punje ya haradali ilitoka Israeli, ndogo kabisa. Ile punje ni ndogo sana ya haradali, lakini ukiipanda inakuwa kubwa, yani ni kubwa mno, ni mti mkubwa kabisa. Ndio anazungumzia, yana maana kwamba imani yetu inatakiwa iwe kama vile punje ya haradali ambayo ina uwezo wa kukua mpaka ikawa kubwa. Sasa sisi mara nyingi imani zetu zinakuwa haba, sio hatuna, ila ndogo, chache, pungufu. Sasa sikiliza, Biblia inanifundisha inaposema hivyo, inamaanisha kwamba tunao uwezo sisi watoto wa Mungu kuwa na imani ya namna hii ya kusemesha mpaka milima, alafu milima ikaitika. Nawaambia ukweli, nasema ukweli. Mimi siku ambayo Yesu amenitokea kwa mara ya kwanza, ananiambia habari ya mimi ni mtumishi. Nikiwaambia unaweza kataa, lakini nasema ukweli, Roho Mtakatifu ni shahidi, na sina haja ya kudanganya. Kwa nini nidanganye? Wakati Yesu amenisemesha juu ya yani ananiuliza swali, unajua kusudi la mimi kukuokoa? Mimi nilikuwa sijui. Anasema unajua kusudi la mimi kukuokoa? Aliniuliza mara tatu. Unajua kusudi la mimi la wewe kukuokoa? Unajua kusudi la mimi kukuokoa? Siku ya mara ya kwanza akaniuliza swali, mara ya pili, mara ya tatu. Nilikuwa na bwana mdogo mmoja hivi. Nikamwambia bwana mdogo, nipe biki na kalamu kama una dukani kwake, nikaandika, je, unajua kusudi la mimi kukuokoa? Alafu nikajisikia huzuni. Yaani mimi sijui kusudi la Mungu kuniokoa. Nikaondoka majira kama haya haya hivi, nikaenda nyumbani kwangu. Nimefika nyumbani kwangu nililia. Yale maombi natamani mpaka leo. Niliomba, nilinena, nilihisi mbavu zinachomoka hizi. Ile nguvu ilinishukia kule chumbani, nataka kujua kusudi la Mungu kuniokoa ni nini, sijui. Mimi najua nimeokoka ili niende mbinguni. Finish. Bwana Yesu asifiwe. Siku ile ndipo Mungu aliponisemesha mimi mpaka haya ninayoyafanya hapa, alinisemesha siku hiyo. Yaani alizaa siku hiyo. Hata watu wengi wanafikiri mimi nafunga lile hema. Watu wengi wanafikiri lile hema nimekopi. Mimi sijakopi lile hema. Alinisemesha Mungu miaka ya 90. Wakati ananiambia habari za kusudi la yeye kuniokoa. Hata ukiangalia kwenye huduma yangu kuna neno nimeliweka, lile hata nitakapokuja kwenye ile Timotheo. Watu wengi wanafikiri ile neno nimeandika tu. Mimi sijaandika tu. Ni siku hiyo Mungu ananifundisha. Na niliona hata ile nembo ambayo ninaiweka kwenye huduma kwangu na vitabu. Wengi wanafikiri ile nembo nilichora tu. Mimi sikuchora tu ile nembo. Niliona ile nembo ya Biblia na msalaba pamoja na ile nani ya kijani nimeweka hivyo. Na lile neno. Sikupewa tu hivi hivi, yani sikufanya tu kama nimekopi sehemu nikafanya. No, no, no. Na ni miaka mingi na nilikuwa nafikiri nitatengenezaje hicho kitu. Kwa sababu sayansi ya kipindi kile, teknolojia ya kipindi kile ilikuwa haijawa sana kama sasa hivi ambapo unaweza kutengeneza vitu mbalimbali. Nikawa naandika tu. Sasa sikiliza. Nilipotoka mbinguni wakati Bwana ananirudisha huku. Yaani amenirudisha Bwana Yesu amenirudisha, amenieleza. Alafu akanirudisha anachotaka nifanye. Mimi niwaambie ni ukweli, watu wa Ubaruku, inua kichwa. Sio kama ninawadharau, ila ushiki. Nimekuja huko kwenu ni mwaka kama sikosei wa 4 au wa 5 hivi nakuja kwenu. Mimi huduma zangu zote naenda vijijini, naenda mjini. Naenda maeneo ambayo Sitegemeagi nitapata hata shilingi 10. Umejiuliza swali ni kwa nini nakuja kwenu? Unajua watu wengi wanafikiri anataka hela. Wengi wanasemaga hivyo. Sasa wanapiga hela wale. Wanapiga hela sana na hawa ndugu zangu hawa. Hivyo umekaa ukawaza huku nitakuja kupiga hela gani? Sijui kama mmenielewa. Sio kama nimewadharau, nataka uingie dozi ya akili. Tunaenda maeneo mengine tunalala chini kwenye ngozi ya ng'ombe. Na watu wangu tunalala chini kwenye ngozi ya ng'ombe, unakunywa maji ya kijani. Alafu mtu mwingine anafikiri unatafuta hela. Unatafuta hela kule, wewe ndio unaachia mashati watu kule. Unakuta mtu ndio wanasema mwenyekiti ana shati limepasuka toka huku mpaka huku, kiatu hujui ni cha bluu au cha kijani, amefungia na dagio. Unafahamu waya zile dagio zile ndio amefunga. Nasema kweli, ndio mwenyekiti huyu amefunga. Lakini unakuta kuna watoto wa Mungu wengi wanahitaji wajifunze neno la Mungu. Nilipotoka kule, wakati Bwana amenifundisha haya, nataka ufanye hivi, nataka ufanye hivi, kusudi la mimi wewe kukuokoa ni 1 2 3 4 5. Ndio maana tuko huku. Usifikiri kwamba hatuna kazi za maana, tuna kazi za maana tu. Mimi ofisini kwangu naheshimika sana. Nawaambieni ukweli. Lakini mtu mwingine anaanza sasa, wale wanataka hela, wanahamisha hema, wanatoka huku, wanapeleka huku. Humu ndani nina madaktari na wengine wako hapa ambao tunafanya nao kazi. Hivyo nafikiri wameacha kazi kule rufaa, wako humu, wanataka hela kweli? Ni kukosa nidhamu. Wakati fulani mtu akuchagulii tusi la kukutukana. Bwana Yesu asifiwe. Anakutukana tu, wameamua kutana sawa, wamewashinda maisha, wameamua kuanzisha ministry, hawaeleweki vijana hawa. Sawa, hatujaenda chuo cha Biblia, lakini na sisi tu watumishi jamani. Bwana Yesu asifiwe. Sioni, Bwana Yesu asifiwe. Nilipotoka kule, wakati nimefumbua macho, yani nimelala chini, sasa ninarudi duniani, yani nimefumbua macho hivi. Yani nasema kweli, ninapokufundisha nchi inasikia, inasema, nilisikia kwa masikio yangu kuta za ile nyumba niliyokuwa nimelala zilikuwa za block, haijapigwa lipo, ndio nilikuwa nimepanga kwenye nyumba ya namna hiyo. Nilisikia ule ukuta ulisema tena kwa Kiingereza, thank you Jesus. Nilisikia ardhi niliyolala ilisema thank you Jesus. Nilisikia blanketi iliyokuwa juu yangu hapo, mimi nimelala hapa, pana kitanda juu pale pana blanketi ilisema. Nilisikia meno haya meno haya ya kwangu haya yalisema. Yaani nawaambia ukweli, nilisikia dari linasema. Nilisikia yote anasema asante Yesu kwa Kiingereza, asante Yesu, asante Yesu, asante. Yaani sio kwa dakika moja, nilisikia kwa urefu, kwa upana. Nasema asante Yesu, asante Yesu. Ardhi niliyolala ilisema asante Yesu. Na ndio Mungu akaanza kunionyesha hata nilipokaa pakoje, kwamba chini ya ile ardhi nilipolala nilionyeshwa pana tundu. Akaniambia chungulia. Nilipochungulia ile tundu niliona kuna nyoka mkubwa kweli. Alafu akaniambia hivi, ili kumuondoa huyo nyoka tia mafuta. Nikamuuliza mafuta ndio nini? Akasema Roho Mtakatifu. Nikaanza maombi. Nafika lile eneo, nimepanga nyumba ya mtu, naachilia mafuta. Nasema nguvu za Mungu na Roho Mtakatifu, shuka hapo, shuka. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wewe usiku niliona ono nyoka yule alitoka kule, yani kama lile tone la mafuta limemgusa, pa! Alipanda juu na ardhi, akapanda akafumua mpaka bati, ile nyumba yote ilitikisika. Kuku. Sasa nilikuwa ninaota, ili ninafumbua macho, si nimeshtuka, nasikia tetemeko kwenye ile nyumba, ilienda vu vu vu, mbo ilio unafahamu. Alafu nikasikia sauti ya Bwana inaniambia, kesho asubuhi nenda ukamwambie mwenye nyumba haya yaliyotokea usiku. Nikasema naanzaje? Sasa nenda kamwambie. Na yule baba alikuwa hapendi habari ya wokovu, kusali, amepiga marufuku. Kwa tulikuwa tunasali, usiseme sana, utafukuzwa mwenye nyumba, hataki kusali. Nikaenda kumwambia asubuhi, natokeza mwenyewe huyo hapa, ameniona anatetemeka. Nikamwambia baba, nisikia usiku tetemeko. Akasema nimesikia. Nikamwambia unajua kilikuwaje? Ilikuwa hivi, njoo tukae. Akakaa, nikaanza kumwambia. Akasema lakini nikwambia kweli, mimi nyumba yangu sijawahi sidika.
Mimi nikasema, mimi sijasema ulizindika baba. Siwahi sema. Nikamwambia, nikasema baba mimi sijawahi zindika. Nikasema sijasema ulizindika baba. Akasema sawa.